Hujambo na habari gani mtazamaji wa The Rain Media, tunahakikisha kuwa tunakuhabarisha kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Vita katika Mashariki ya Kati mpaka sasa ni kama imepoa, lakini maswali mbalimbali yameibuka juu ya washirika wakubwa wa Marekani, ambapo huwezi kushindwa kulitaja jina la waziri mkuu wa nchi ya Israeli Netanyahu. Je, Marekani inataka kuiachia Israeli peke yake au la? Hizi ndizo ishara zinazozua maswali mengi juu ya Marekani kuiacha Israeli. Marekani haijasema rasmi kuwa inaiacha Israeli peke yake, lakini katika siku za hivi karibuni ishara kadhaa zimeanza kuonyesha kuwa uhusiano kati ya Washington na Tel Aviv umeingia kwenye kipindi kipya cha mvutano, hasa baada ya Marekani na Irani kutangaza rasmi ya makubaliano ya amani. Ishara ya kwanza ni lugha ya Trump dhidi ya Benjamin Netanyahu. Rais huyo wa Marekani amemuita waziri mkuu wa Israeli mtu mgumu sana na kusema anapaswa kushukuru sana Marekani kwa kulinda Israeli kupitia makubaliano ya Irani. Kauli hii si ya kawaida katika uhusiano wa Marekani na Israeli kwa sababu kwa miaka mingi viongozi wa Marekani wamekuwa wakiepuka kumkosoa hadharani kiongozi wa Israeli kwa lugha kali kama hiyo. Lakini ishara ya pili ni hasira ya Trump baada ya mashambulizi la Israeli Beirut. Trump alikasirishwa na hatua ya Israeli kushambulia maeneo yanayohusishwa na Hezbollah wakati Washington ikiwa kwenye hatua za mwisho za kusukuma makubaliano na Teherani. Kwa upande wa Trump, Israeli ilionekana kama mshirika anayehatarisha mpango wake mkubwa wa kidiplomasia. Ishara ya tatu ni makubaliano ya Marekani na Irani yenyewe. Kwa muda mrefu Israeli imekuwa ikipinga makubaliano yoyote yanayoipa Irani nafuu ya vikwazo bila kudhibiti kikamilifu kwenye nyuklia, makombora na ushawishi wake wa makundi kama Hezbollah. Lakini Washington imeamua kusonga mbele na rasimu hiyo, ikionyesha kuwa maslahi yake ya kupunguza vita, kufungua mlango wa bahari wa Hormuz na kushusha presha ya bei ya mafuta inaweza kupewa uzito mkubwa kuliko pingamizi la Israeli. Ishara ya nne ni mjadala unaokuwa ndani ya Marekani kuhusu msaada kwa Israeli. Aliyekuwa mkuu wa kituo cha taifa cha kukabiliana na ugaidi nchini Marekani, Joe Kent, amesema Marekani inaweza kuongeza nafasi ya makubaliano ya kudumu na Irani kwa kukata msaada wa kijeshi na kiintelijensia kwa Israeli. Hii siyo sera rasmi ya White House, lakini inaonyesha kuwa ndani ya mrengo wa America First kuna sauti zinataka Marekani isiruhusu Israeli kuivuta kwenye vita au kuvuruga diplomasia yake. Ishara ya tano ni msimamo wa Israeli kukataa kujiondoa Lebanon, Syria na Gaza licha ya makubaliano ya Marekani na Irani. Waziri wa ulinzi wa Israeli, Israel Katz, amesema jeshi la Israeli litaendelea kubaki kwenye maeneo hayo ya usalama kwa muda usiojulikana. Hii inaweka Washington kwenye mtihani. Je, itaendelea kuiunga mkono Israeli bila masharti au itaanza kuwekea mipaka ili makubaliano na Irani yasivunjike? Lakini ishara ya sita ni kwamba Marekani inaonekana kutaka kuonyesha kuwa diplomasia yake haiwezi kutekwa na Netanyahu. Trump anataka makubaliano ya Irani yaonekane kama ushindi wake mkubwa wa kisiasa na kimataifa. Kama Israeli itaendelea kufanya mashambulizi yanayoweza kuchochea Irani kujibu, Trump anaweza kuona Netanyahu si mshirika anayemsaidia, bali kikwazo kinachoharibu mafanikio yake. Na utakumbuka kuwa Marekani mpaka sasa yupo pale kwa ajili ya faida, si kwa ajili ya sala. Je, katika hizo ishara sita unaona Israeli akitoka katika mtego huo? Lakini yote ya yote, Israeli bado ni mshirika mkuu wa Marekani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Inapokea msaada mkubwa wa kijeshi, taarifa za kiintelijensia na ulinzi wa kidiplomasia. Marekani bado ipo na Israeli, lakini sasa inaonekana kutaka Israeli isivuke mstari unaoweza kuharibu makubaliano na Irani. Lakini kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki inaonekana iko tayari kumwambia usalama wa Israeli ni muhimu, lakini hautaharibu diplomasia ya Marekani.
Ishara zinaonyesha kuwa uvumilivu wa Washington kwa hatua za Israeli unapungua. Na kama makubaliano ya Irani yatakuwa kipaumbele kikubwa zaidi kwa Trump, Israeli inaweza kujikuta ikiwa bado inaungwa mkono na Marekani, lakini si tena kwa uhuru usio na masharti. Endelea kuwa nasi The Rain Media kwa taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania, na utazidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Cha msingi bonyeza alama ya kengele kwa maana ya kusubscribe, lakini ukituzidi kutufollow kwenye pages zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii utazidi kuwa kwanza kupata habari zetu.